Inawakilishwa kwa alama ya G ambayo ni God and Greatness, ina maana Mungu kwa ukubwa. Tunamzungumzia Mungu wetu ambaye anatawala dunia, yani ana uwezo wa kukupa binadamu chochote kile ambacho unahitaji. Hiki cheti ambacho unakiona hapa hiki, kuna taratibu ambazo kila mtu anapaswa kuzifuata ili aweze kuwa mwanachama. Ndio maana nimesema awali tuna taratibu zetu. Yaani mtu akishafuata taratibu zetu ambazo hizo taratibu ndo zinatoa mwongozo wa yeye kuweza kuwa mwanachama.
E bana, tuko kwenye tempo kabisa, tempo la mmoja wa viongozi wa Freemason. Tumekuja hapa kuzungumza naye tuweze kupata ukweli wa mambo na ukweli wa hiki chama, nini kinachofanyika ndani ya hiki chama, raia ambao wamekuwa wakitamani kujiunga na chama cha Freemason, je, wakienda kujiunga watakutana na kitu gani? Kwa sababu unapotaka kujiunga lazima ujue unaenda kukutana na kitu gani. Sasa leo nimekuletea memba wa chama cha Freemason, tuzungumze naye tujue huku ndani kuna kitu gani. Kiongozi, kwema?
Kwema, habari yako?
Safi kabisa. Mambo mengine yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatubariki na tunazidi kuendelea kuwa na misimamo mizuri ya kuweza kuwasaidia watu ambao wanahitaji kutunukiwa wadhifa wa kubadilisha maisha yao na wanafanikiwa. Ila kinachonisikitisha ni kwamba watu wanakuwa na nia ya kujiunga na chama cha Freemason, lakini wanaishia kupoteza vile walivyonavyo, wanaishia kupoteza vitu ambavyo wametumia nguvu nyingi, wametoa jasho jingi sana kuvipata, baada ya kukutana na watu ambao sio sahihi, ambao wanasadikika kama ni matapeli. Kwa sababu kawaida ya mtu ambaye ana mafanikio ni lazima uweze kuona, je, huyu mtu je ana mafanikio kweli, kupitia mambo au vitu ambavyo amevifanya vinavyomzunguka, kwa sababu mafanikio ni vitendo. Kwa hiyo unavyosema na mafanikio, kuna vitu ambavyo lazima uonyeshe kwa watu kwamba wewe tayari umeshaweza kufanikiwa, una hiki na hiki. Huwa vinaonekana machoni kwa watu, lakini huwezi ukasema kwamba umefanikiwa alafu huna hivyo vitu ambavyo vinamuonyesha mtu, kwa sababu huwezi ukasema una mafanikio makubwa tayari umefanya hiki na hiki, lakini kwa mdomo, ila vitu vinahitaji uweze kuwa unazungumza kwa vitendo. Sawa, mwingine anasema yeye yuko kwenye chama, yeye ni kiongozi, lakini hata gari moja ya kutembelea hana, anaendelea kuchukua tu riziki za watu, hata nyumba za kuishi hana, magari ya biashara hana. Sasa sijui huyo mtu anawezaje kumsaidia mtu ambaye hajafanikiwa, kwa sababu unapotaka kumsaidia mtu aliyefanikiwa, unapotaka kumsaidia mtu ambaye anahitaji mafanikio, kwa sababu watu wengi, asilimia kubwa, wanatakiwa waweze kuiga mfano mzuri kwa watu ambao wamefanikiwa, ambao wako juu kimafanikio. Sasa mtu anasema anataka kukusaidia wewe uweze kuwa mwanachama, uweze kuwa mtu mkubwa, sawa, ufanikiwe. Umetumia muda mrefu sana kutafuta mafanikio lakini hujafanikiwa. Alafu mtu mwenyewe anayesema anataka kukusaidia hata nyumba moja ya kuishi hana, hata gari moja ya kutembelea hana. Huyo mtu hawezi kukusaidia, kwa sababu kawaida mtu ambaye hana mafanikio anapaswa kuiga mfano wa mafanikio kwa mtu ambaye tayari ameshapiga hatua, amefanikiwa. Kwa hiyo mimi nasikitishwa sana na watu ambao wanahitaji kupata mafanikio, lakini kwa bahati mbaya wanarubuniwa kwa kauli ya maneno kwamba watu wanasema mimi nimefanikiwa na hiki na hiki, lakini hawaoni vitendo. Hivyo vitu wanavyovizungumzia huyo mtu hawavioni. Kwa hiyo mafanikio ni vitendo. Kwa hiyo mimi niwape pole na nisiwakatishe tamaa, niwaambie kwamba mafanikio yapo na Freemason ipo toka enzi, ipo muda mrefu sana. Wapo ambao waanzilishi walishatoweka tayari na waliacha mafanikio, sawa, na bado ipo. Watu wanaendelea kutumikia Freemason, watu wanaendelea kupata nafasi za kujiunga Freemason. Tunaona tuna taratibu zetu, tuna jicho letu, jicho la maono, unaona. Lakini pia vile vile tuna logo yetu ambayo inawakilishwa kwa alama ya G ambayo ni God and Greatness, ina maana Mungu kwa ukubwa. Tunamzungumzia Mungu wetu ambaye anatawala dunia, yani ana uwezo wa kukupa binadamu chochote kile ambacho unahitaji. Kwa hiyo mimi bado nipo nalia na watu ambao siku zote wanahitaji kujiunga, lakini wanakutana na watu ambao Wanawatapeli. Nawapa pole, lakini na wasi wasikate tamaa, kwa sababu haya mambo yapo. Yapo na yapo tangia enzi na enzi, watu walishakuwa waanzilishi walishaondoka na haya mambo taratibu bado sisi ambazo na sisi tumezikuta, tumezaliwa, bado tunaziendeleza kama viongozi. Tupo tayari kuwasaidia watu tofauti mbalimbali waje, watafanikiwa.
Okay. Na ili mtu aweze kujiunga na chama cha Freemason anatakiwa atambue kwamba huku ndani ya chama kuna kitu gani ambacho nyinyi Freemason mnakifanya, mnafanya kitu gani ndani ya chama?
Sisi huwa tuna taratibu zetu ambazo hizo huwa tunampa mtu ambaye tayari tunaamini kwamba ana userious wa kujiunga na chama chetu kwa ajili ya kupata mafanikio, kwa sababu mtu mwingine kikawaida ukishakuwa umeshakuwa na roho ya kujiunga au moyo, una moyo wa kujiunga na chama, lakini ukakutana na watu ambao wakakuangusha na kukurudisha nyuma, basi unaweza ukakata tamaa na kuacha. Unaweza ukakata tamaa na kuacha, kwa sababu unaweza ukawa na mawazo ya kufikiria kwamba hapa basi atanitokea yale yale ambayo yalinikuta mwanzo. Lakini kikawaida mtu ukiwa unatembea alafu ukaweza kudondoka, sidhani kama utaendelea na safari ukiwa umelala pale ulipodondoka. Ni lazima uweze kunyanyuka na kuendelea na safari ili ufike unapoelekea. Kiufupi, tafsiri yangu ni kwamba kama umetapeliwa, isiwe ni njia mojawapo ya kukata tamaa kutafuta maisha yako ya mafanikio. Sawa, kwa hiyo usubutu lazima uwepo, kwa sababu kuna sehemu ambayo unaweza ukagusa na ukapata mafanikio. Kwa hiyo mimi nisiwe muongeaji wa mengi, kwa sababu sina cha kuwafanya waweze kuamini, lakini zaidi ya vitendo kuweza
Na nimeona hapo kuna cheti cha hiki cheti cha Freemason. Ili mtu aweze kujiunga anatakiwa afanye, aweze kukipata hiki cheti, anatakiwa afikie ngazi gani ya kujiunga?
Kuna taratibu, kwa sababu hiki cheti ambacho unakiona hapa hiki, kuna taratibu ambazo kila mtu anapaswa kuzifuata ili aweze kuwa mwanachama. Ndio maana nimesema awali tuna taratibu zetu. Yaani mtu akishafuata taratibu zetu ambazo hizo taratibu ndo zinatoa mwongozo wa yeye kuweza kuwa mwanachama. Hii huwa inakuwa ni hatua ya mwisho ya kuashiria kwamba tayari yeye ameshaweza kutimiza taratibu zote ambazo zilikuwa zinahitajika katika utawala wetu au ufalme wetu kuweza kumiliki mali ambazo ziko chini ya hili jua. Kwa hiyo ina maana hii ni hatima ya mwisho kwamba sasa wewe umeshahitimu taratibu ambazo tayari sisi tulishakupa. Tunakupa taratibu, ukizifata basi sisi tunaamini mstari wako wa mafanikio upo mikononi mwako na sio mikononi mwetu sisi.
Okay, shukrani sana.
Okay, sawa, hakuna shida.